Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Faida za kuolewa. Tuangalie kwanza thawabu anazopata mwanamke kwa ajili ya kuolewa. Kila jambo analofanya nyumbani kwake huandikiwa thawabu za sadaka. Akimwangalia mumewe na akacheka akafurahi huandikiwa sadaka. Akistarehe naye huandikiwa thawabu mpaka waoge. Akibeba mimba mwanamke huyo huandikiwa thawabu mpaka ajifungue. Siku hiyo amezaa hufutiwa dhambi zake zote, japo ni nyingi kuliko bahari. Allah Akbar. Mwanamke mwenye kutekeleza haki za mumewe, Mtume alimsifu katika sifa nne. Mwanamke mwenye dini. Na mwanamke mwenye dini sio yule anayejua kusoma sana Biblia au Qur'ani, wala sio yule ambaye amehifadhi sana Qur'ani au Biblia, wala sio yule ambaye anajua kaza wa kaza kuhusu ndoa, bali ni mwanamke yule mwenye kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu na za mume wake. Mwenyezi Mungu alisema, akiswali au kusali mwanamke sala zake na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akamtii mume wake, ataingia peponi kwa mlango wowote autakao. Pia huombewa msamaha na viumbe vyote, ndege wa angani, samaki wa baharini, malaika mbinguni, vyote vinamuombea msamaha mwanamke huyo. Hadithi ya pili ikasema, mwanamke atakayefua nguo za mume wake hupandishwa daraja mara 1000, anasamehewa madhambi yake mara 1000 na anaandikiwa thawabu mara 1000. Leo hii dada, mama, wake zetu wanachukua nguo za waume zao wanawasukumia wafanyakazi wafue. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hizo ndo thawabu wanazozipata kina mama. Wewe uliyekuwa kwenye ndoa, jichukulie thawabu hizi. Wewe ambaye haupo kwenye ndoa, tufanyeni hima tuingie ili nasi tuzipate hizi thawabu. Usichague mume kisa hana gari, nyumba, fedha ndo iwe sababu ya kukataa. Ndoa ni stara, na stara ya mwanamke ni kuwa na mume wake. Kama umegundua au umeupenda ujumbe huu, basi naomba usikilize kwa makini, ushare na dada, mama, mke wako, ili wapate kutambua wao ni wa thamani kiasi gani mbele ya Mungu na mumewe. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu ili ujifunze zaidi mambo haya ya ndoa.